فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, muulizaji anasema pia vipi tunastaghfirullah, na tunaomba maghfira kwa Allah, tunasema astaghfirullah basi au tunazidisha? Vile vile namna ya kustaghfiru, yani kuomba maghfira kwa Allah, unaweza ukasema kwa kifupi astaghfirullah, kama ilivyokuja kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa ameshamaliza sala, akishatoa salamu, basi anastaghfirullah mara tatu, kisha anasema Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kwa hivyo baada ya sala mtu inatosha kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, kisha akasoma hiyo dhikri iliyotajwa. Na vile vile anaweza kutumia ibara nyinginezo au sigha au matamko mengineyo. Vile vile amekuja katika baadhi ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, imekuja hadithi kwamba katika mwisho wa umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akisikika kusema subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Hata Bibi Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, na kuona unakithirisha kusema subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwamba hakika Mola wangu amenipa habari kwamba nitaona alama katika umma wangu, na akaniamuru nikiiona alama hiyo basi nimsabbih na kumhimidi na kumwomba maghfira, na mimi nimeshaiona alama hiyo. Ndipo akaisoma ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yani anakusudia ilipokuja fath au ufunguzi wa Maka, nasra ya Mwenyezi Mungu, ilipokuja nusra na ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kufunguliwa mji wa Maka na watu wakawa wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake, ukishaiona alama hiyo msabbih na kumhimidi Mola wako na umuombe maghfira, hakika yeye ni mwenye kukubali toba. Na kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa umri wake na baada tabani ya ufunguzi wa Makka hakukaa muda mrefu, akafariki sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa baada ya ufunguzi wa Makka akikithirisha kusema subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Kwa hivyo mtu anaweza kutumia vile vile sigha hii katika kuomba maghfira. Vile vile katika hadithi ya Abi Huraira amesema sikumuona yeyote ambaye anakithirisha kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi kuliko Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi vile vile alikuwa akisema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Hii vile vile ni sigha nyingine au ni tamko jingine la kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, pia kalisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile imekuja katika hadithi mtu mwenye kusema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, au katika lafdhi nyingine alhayy alqayyum wa atubu ilayhi. Ikiwa mtu atasema mara 10 hiyo baada ya sala alfajiri na laasiri au magharib, basi anapata thawabu nyingi, anasamehewa makosa mengi. Imekuja katika baadhi ya riwaya za Mtume sallallahu zilizotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo lafdhi zote hizi mtu akiwa atazitumia katika kuomba maghfira, zote zinafaa na ni nzuri, na ikiwa atapendelea yani kugeuza mara kaomba hii mara hii, au zile zilizokuja katika mnasaba maalumu, kwa mfano baada ya kutoa salamu kwenye sala, inatosha kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam astaghfirullah mara tatu, kisha ndo anasoma ile dhikri iliyotajwa, na mwinginemo akasoma nyinginezo. Yote hayo ni kheri, wallahu almuwaffiq.